Ambapo tumekuja kupiga story na ndugu yetu ENOCK BELLA, mmoja wa watu ambao wanafanya vizuri of course. Jina lake limekuwa kubwa sana, lakini miongoni mwa watu ambao pia wamekuwa adimu sana kutoa kazi za mara kwa mara kama vile ambavyo trending zinaenda sana sasa hivi. Mzee wangu ni aje?
Poa.
Kama kawa?
Ya kama ka
Kimya sana mzee.
Kimya vipi sasa wakati nimeachia waambie, ukiniambia kimya unani.
Kuna zile fujo ambazo zilikuwepo mwanzoni za ENOCK BELLA. Of course sasa hivi hatuzioni. Utaratibu ndio umebadilika wa ufanyaji kazi zako.
Ya awali ilikuwa imebadilika, lakini tumeona haina budi yani kuweza kurudi kule kule ambako tulipokuwa mwanzoni kwa sababu ya purukushani za mziki zilivyo. Unajua siku hizi mziki kidogo umekuwa na competition kubwa na mziki umekuwa wengi na kila siku anazaliwa msanii mpya. Kwa sasa tukaona sasa inabidi turudi kama tulipokuwa kule mwanzo. Kwa ndio maana tumeanza na waambie, kwa hivi karibuni pia tunaleta kazi nyingine hivyo. Yeah.
Sawa. ENOCK ni miongoni mwa watu ambao wanapiga sana show za chaka tu chaka. Nilikuwa nasikiza moja ya interview ya msanii mmoja nakwambia kuna wasanii wanajulikana da. Ikifika Morogoro pepo unaanza kukata. Morogoro mjini, mara ukifika kijijini huko hawasikiki kabisa yani. ENOCK ni miongoni mwa wasanii ambao always huko wanasikika sana huko. Hivi ni kweli ile kauli kwamba wasanii wa kitambo wala kina Juma Nature wamekuwa maarufu sana kuliko wasanii wetu ambao tunaona wao kwenye mainstream?
Na ukiona mziki wako unapigwa Bongo, unapigwa mpaka mkoani, basi ujue wewe ni mziki wa kila mmoja. Wanakukubali kila maeneo. Sio kwa sababu napiga huko huko tufanya au huko pia tunafanya, lakini mikoani kwa sababu burudani huwa si mara nyingi kufika. Umeona, watu wanatutamani tuwe karibu nao, wanatamani wasikie mziki wetu, wanatamani pia kutuona live kama jinsi inavyoonekana Dar es Salaam, unajua. Kwa sasa tunachukuaga fursa nyingine pia ya kuenda pia katika maeneo mengine ili mradi pia tuweze kufanya mziki wetu pia uweze kusambaa. Kuna watu wengine unajua wanaonaga kama wasanii wengine, yani anaona kama wasanii hao ni wanafanana na jambo gani? Unajua nishakutana na hiyo. Kuna bibi moja alikuwa anauliza kwamba hivi watu wanaoimba wanaosikia kwenye redio wakiwa wanaimba wako vipi vipi, wanafanana na jambo, wanafanana na nini? Unajua?
Yaani kama binadamu wa
Kama sio binadamu wa kawaida. Kwa hiyo wanatamani yani kuwa na hao wasanii wao nawaona. So wanasikiza tu kazi zao pia waone. Kwa hiyo ndio maana unaona wasanii asilimia kubwa pia waga tunafanya show huko pia. Mjini pia tunafanya, lakini huko mara nyingi kwa sababu huko ndiko wanapatikana watu wengi sana. So unajua vijijini na sehemu kusema mikoani ndio sehemu ambazo zina watu wengi sana. Yaani ndio kuna watu wengi ambao pia wanasupport muziki lakini hawajui huyo mtu anayemsupport ni yupi. Yaani sawa wanatusupport lakini hawajui wanamsupport ni nani kati ya watu ambao wanamsupport. Kwa hiyo ndio maana unaona tunajitoa sana. Sio mimi tu, kuna kina Nay, wanaenda kina Bright, wanaenda kina Beka, kina wasanii wengi ambao huwa tunaenda huko pia ili mradi pia kuweza kusambaza muziki wetu. Yeah.
Kuna taarifa zinatokea kwamba bwana kuna kupigwa sana huko. ENOCK yani ishaandaliwa show alafu watu wakachikichia na mpunga. ENOCK ishaikutaga hiyo?
Au kunikuta. Awali alishawahi kunikuta yeye. Anajua wote kwa kipindi cha nyuma kidogo, wakati naandaa mwenyewe show zangu mwenyewe.
Chicha kipindi kile.
Niko stiki hiyo. Lakini hiyo ilikuwepo kwa sababu ya mimi pia ya kunifunza, pia ya kunipa uelewa zaidi kwa kile ambacho ninachokifanya. Kwamba hiki pia ukifanya namna hii kunakuwa kuna hiki pia kinaweza kikatokea. Kwa hiyo unatakiwa ugadi huku ugadi huku ili mradi iweze kukusaidia. Iliwahi kunikuta nilikuwa na promoter moja ambayo wa mkoa huko. Nimezunguka katika show zangu. Sasa yeye kwa kumwamini sana, begi langu la hela alikuwa analivaa mgongoni. Kwa sababu nilikuwa na mizigo mingi, umeona, kwa hiyo kwa sababu nilikuwa namwamini na nilikuwa mimi na yeye tu. Umeona, kumwamini kwangu. Alikuwa watu watatu. Kuna bwana mdogo mmoja na Das kutoka na mtu. Nilikuwa na yeye, ilikuwa kuna bwana mdogo mwingine, lakini bwana mdogo mwingine aliweza kuniamini sana na alinipenda ni sana kwamba bwana mimi natamani hata bro kifika Dar es Salaam siku na mimi unisaidie na mimi nionekane. Kwa hiyo huko mimi nitakusaidia, nitakaa tu sehemu zote ambazo utakazoniagiza. Kwa hiyo yule mwamba kumbe alikuwa na mambo yake mwenyewe binafsi, alikuwa anafanya na alikuwa tayari amesha plan. Kweli katika kupiga piga vimeo nakumbuka ilikuwa ni Igunga yeye. Afu mwamba akachikichia na mzigo wangu niko hoteli, yeye alikuwa anakaa room nyingine, mimi room nyingine, na yule bwana mdogo alikuwa anakaa room nyingine. Sasa bwana mdogo alikuwa yupo kwenye room yake. Kwa hiyo jioni jioni akamwona jamaa akabeba begi tu fresh katoka. Kwa aliona kama kawaida tu kwa sababu mara nyingi ni usalama, kwa hiyo begi la hela huwaga anakaa nalo yeye. Na mimi nilijisahau hilo, umeona, kwa sababu nilimwamini mtu.
Basi fika wakati mchizi akaonekane pale. Kaonekane kupiga simu sasa, yani kama watu mwana kaja, oe. Sasa mbona kama nimeona mwana kama kaenda hivi na begi hivi, kwani umeongea na chochote au mmeshakatana na yeye kachukua kiasi chake kajikata na wewe? Mbea hamna, yuko wapi? Hayupo. Nimepishana naye pale. Sasa nikajua labda mmeshaelewana, bado nimekuja kukuuliza, naambia hapana. Ndo natoka tuanze kumtafuta tafuta wapi. Piga simu, simu zimemutiwa ni. Umeona, kwa hiyo katika kuzunguka zunguka. Kwa hiyo ndio ilikuwa ndio tukio langu ambalo mara ya kwanza pale nilikuta kama
Sasa haikuwa kipengele sana. Sasa tunaanzaje safari wakati pesa hatuna?
ile ilikuwa kwa sababu sikuwa hata na 100, alafu ile hoteli ambayo nilikuwa nakaa pale ilikuwa nalipa 50,000 kwa siku. Walipa 50,000 kwa siku. Sasa fikiria kwamba 50,000 kwa siku, sijui. Lakini mwisho siku kabla ya tukio kutokea ilikuwa kuna saluni moja ilikuwa naenda kushave. Yaani nilienda mchana kushave mimi na yule mwana pamoja na huyu bwana mdogo yeye. Naenda kushave pale. Sasa ilipotokea hilo swala, watu wa kutusaidia wa kwanza nikaona ni wale. Umeona? Kwa hiyo nikawa nimpiga huku, kuna dada moja ambaye alikuwa amepiga make, na alikuwa amenifanya scrub. Kwa hiyo nikampigia nikamwambia nina jambo. Mko wapi? Nikamwelekeza wote. Ah, nakuja hapa. Kama amekuja na watu kadhaa. Kuja pale wakasikia kitu ambacho kimetokea. Yule sister akaniambia basi Enock, mimi nitakusupport. Ngoja tufanye jambo moja hivi. Ngoja nimwasiliane na mtu akuingizia hela. Kwa hiyo akamwasiliana na mtu akamuingizia hela, kumuingizia hela akatuhamisha yule hoteli. Akasema basi ngoja na hoteli nyingine iko nzuri tu tofauti na mazingira. Kwa hiyo ikalipwa, ikabidi tulipe pale. Kulipa pale tukaenda hoteli nyingine hivyo. Kwa tukakaa pale, baadaye nikamwambia mimi nahitaji kuandaa show nyingine. Naandaa show nyingine za kuna migodi hapa karibu, yeye akaniambia kuna migodi karibu unaweza kuandaa na mchongo ikaenda vizuri tu. Kwa akaniazima mtaji yeye. Umeona, kwa sababu wakati huo ilikuwa ni ngumu issue wewe ya mkoa usilete daa. Malizana nao. Yaani kama jambo limekukuta wakati huo sehemu ambayo uliopo, tafuta namna ya kuweza kulisolve hiyo name. Sasa isiwe kwamba eti mimi sawa nina hela da nianze kusumbua watu. Bwana sikiliza, chukua hela yangu pale sehemu fulani, naenda kachukue nitumie huku kwa sababu kuna jambo. Hapana. Kwa sababu hiyo ya daa ina mahesabu yake. Au watu ambao wako daa wanaona misingi yao. Kwa hiyo chukua hiko ambacho kinaweza kukusupport, tafuta njia nyingine. Kwa hiyo ndio njia ambayo nilikuwa nimeiona. Kweli akanazima mtaji. Kwa nikaenda nikafix mwamba ule, nikamwagiza mabango, akaenda kabandika fresh. Nikaenda kwa wafanya.
Nadhani ndio faida mojawapo ya kujenga connection kubwa mtaani pia.
Yeah. Kwa hiyo lakini ilinifungua mambo mengi, ilinifungua akili, ikanifungua uelewa. Bwana mdogo nikamweka mlangoni fresh tu. Hakuwa na tamaa, nikamweka nikamwambia umeona jambo leo nikuta. Safi bro. Kwa hiyo tuliandaa show kama 4 kwa wakati mmoja na hela iweze kurudi zaidi ya ile ambayo yeye aliweza kuchukua, na nikamclear yule sister, afu nikamclear mara mbili ya ile kiasi ambacho alichonipa. Baada hapo sasa kabisa na kwamba nikapata mwana mwingine, yeye alikuwa ni jambo moja ya mfanya kazi yeye ni mgodini. Akaniambia bwana kaa, kwa sababu nilikuwa nimeenda na basi. Kwa akaniambia bwana kuna gari hapa tunaenda wote, mimi mwenyewe naenda Dar. Alafu nilipoenda Dar mimi naenda Tabata. Mimi naenda Tabata pia. Alafu naenda Segerea, kwa akaniambia tuondoke. Gari hapa. Kwa hivyo nikaa naendesha mimi, fika mahali naendesha yeye hivyo mpaka nimefika Dar. Yule bwana mdogo nikaa nimemclear fresh, nikamwambia nenda maisha yako. Bwana bro bwana, sasa hivi yule bwana mdogo sasa hivi anauza samaki. Nilimchekechea kidogo mtaji, nikasema basi hapa nitafanya basi bro, hata nikaanzie biashara ya samaki. Sasa hivi anafanya biashara ya samaki Mwanza.
Noma sana hiyo. Of course wasanii pia ndio nitakiwa hiyo hivyo. Mkienda kwa watu wasiwasahau, somo msaidie saidia watu. Sema nilimwona Beka, of course alikuwa ni Mbosso Zanzibar, alikuwa ana perform baadhi ya nyimbo za Yamoto. Ni kwamba Enoki naye kila akienda kwenye show zake kuna sometimes kitokea mashabiki wa Kimisi wanaweza kuperform nyimbo za Yamoto.
Ana haki nazo. Yeyote ambaye alikuwa ndani ya Yamoto ana haki perform kazi ambayo tulioifanya. Kwani shughuli shughuli kwa hiyo kila mtu ana haki ya kufanya.
Mlivyoondoka kuna mamikataba, ni sijui watu mamikataba yanakuwepo, afu bwana labda umeondoka hapa kitu kimevunjika, mkataba unaovu, bwana manager anasema bwana hizi kazi ambazo zitengenezwa hapa zisiperform sehemu zingine.
Uzuri alikuwa anatu manage, hakuwa na mambo kama haya. Yaani unaitwa Uswahili, hakuwa na Uswahili wa design hiyo. Mkubwa nia na mazumuni alikuwa anatutengenezea sisi misingi ya kuweza kujua wapi tunapotaka ili kwa sasa kusema labda tuzuie pia tusiweze kufanya nayo kazi. Sidhani kama alikuwa ndoto atuandae tengeneza katukuza kwa sababu ya leo hii pia tuna muziki Mbali. Kwa sasa pia ule mziki ambao tumeufanya umetutambulisha. Leo tukisema tusifanye, faida itakuwa ni ya nani? Itakuwa ni hasara kwamba tumeutupa mziki ambao tumeufanya au uliweza kutusaidia na kutufikisha hapa leo tulipo. Kwa ndio maana inatubidi pia tuweze kuendeleza ule mziki na tuweze kufanyia makubwa. Kwa hiyo na ndio maana unaona ata perform yeye, mimi pia ata perform na kila mtu ambaye alijoin au tulikuwa wote kwenye cabinet moja. Tuna uhuru wa kufanya. Pia ana uhuru pia kusema bwana, mimi ngoja leo nitapanda stage leo nitaimba nyimbo ya moto. Ana uhuru pia Ana uhuru kwa sababu kwani alikuwa msanii mkubwa kwa mkubwa kwa nachana kabisa.
Hapa mmoja mzuri sana. Sema kuna ya Moto Bendi mpya pale unajua. Kuna mtu anaimba kama Enock Bella vile vile. Nilikuwa namsikiliza juzi bana. Nikasema anaitwa naye sijui jina yule jamaa. Kuna mmoja anaimba kama Beka Flavour, kuna mmoja anaimba kama Slay. Wanafanya mazoezi ya kuimba live. Hivi inaweza ikawa inspired kwenu au bwana mdogo anaweza kachelewa kutoka kwa sababu tayari Enock Bella still bado yupo na watu wanajua sound ya Enock Bella?
Siwezi kujua. Siwezi jua, kila jambo linapangwa na Mungu. Siwezi kujua. Yeah, siwezi kujua, lakini ni heri, ni heri tu kwa sababu pia anayeongoza anajua nini anachokifanya. Yeah, kwa hatuwezi kuzungumza sana na hatupaswi kuzungumza sana juu ya hilo. Kwa sababu pia mimi pia naona kama unavyoona. Mungu ndo anayejua sasa huyu hivi, yuko hivi, yuko hivi. Aha. Lakini sawa tu.
Sawa, kulikuwa na TMK pale ikavurugika, sasa hivi ikajirudi tena. Tunaweza kushuhudia pia ya moto kuna kipindi kaji ikarudi kama vile ambavyo ilikuwa zamani. Watu washajita turudi pale bwana.
Nimeona hata The Comedy.
Umeona vitu vingi.
The Comedy pia nimeona. Kwa hiyo sijui. Au mziki tunaofanya sisi unajua tofauti na wanaofanya wakubwa zetu kina Temba. Wao wamekutana na mambo mengi sana. Pia wamefanya vitu vingi sana. Kujirudi pale inabidi kwanza tukionyeshe, tuonyeshe ule uwezo ambao yeye aliweza kutuwekezea kwetu. Baada hapo hata baadaye ikitokea tunarudi sio mbaya, kwa sababu unakuwa tayari tumeshaonyesha kwamba kila mtu kaonyesha uwezo wake, kwamba mtu anamtambua kwamba Enock ana uwezo gani, huyu ana uwezo gani, ana uwezo gani. Kwa hiyo sijui kwa baadaye endapo kitokea hatuwezi kukataa, kwa sababu ile ndio chanzo cha sisi. Hatuwezi
Stori zinapigwa, lakini sasa hivi na washikaji nini?
Ya, yanapigika sana. Yanapigika sana. Japo kuna tofauti kulingana na majukumu, kulingana pia na muda tulionao na watu wanaotuzunguka. Ehe. Lakini stories zinapigika, zinapigika tu. Tunapokutana stories zinakuwa. Baada ya hapo kila mtu anaenda na maisha zake.
Uwanjani. Watu wanafanya sana tour nje sasa hivi, lakini majungu yamekuwa sana mengi Instagram. Watu wanapigana sana majungu. Huyu hajajaza, huyu kajaza, sijui huyu kafanyaje, huyu kafanyaje. Matokeo yake watu wanaanza kubishana wao kwa wao. Nilikuwa naona wakazi mara Roma, mara nani, kila mtu anaandika maoni yake yeye kuhusiana na shows ambazo wasanii wengi wanafanya nje ya nchi. Kwamba huyu mara kajaza, huyu mara hajajaza, huyu sijui kafanyaje. Unafikiri sasa hivi ni wakati wa kukosoana kwenye game ya Bongo Flava?
Unajua kujaza au kutokujaza ni matokeo ya kile ulichokipanda. Si unanielewa? Kujaza au kutokujaza ni matokeo ya kile ambacho umekipanda. Unaenda kufanya show, ni sababu kwenda kufanya show kwa sababu ulipanda. Si unaelewa? Sasa umepanda, sasa pale show unaenda kuvuna. Yaani unaenda kuangalia matokeo ya kile nilichokitengeneza. Je, kweli kimeweza kukomaa ambao sasa naweza nikavuna? Kwa sababu unapoenda kufanya show, ina maana unaenda kuvuna pesa, ina maana unaenda kuvuna kile ulichoweza kukitengeneza. Kwa hiyo sasa kwenye kujaza ni inategemea, sawa ulipanda vizuri, lakini pia huenda Biashara yako ukiweza kuitengeneza katika mazingira, yani kuweza kuibuni, yani kufanya kuwa sasa ikunufaishe, si unaelewa? Aha. Kwa hiyo sasa wakati mwingine pia tunaangalia na kipindi. Sawa, biashara yako umefanya imekuwa nzuri, lakini sasa hicho kipindi ni sahihi cha kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo yote inategemeana, kwa sababu kupata na kukosa si wewe ambao unapanga, bali ni Mungu pekee. Ndiye ndio ambaye ameshika eneo la riziki, kwamba hii riziki sasa hivi nakufaa ama hii sikufaa. Kwa hiyo hatuwezi kujaji kwamba eti huyu kwa nini hajajaza, huyu ina maana hana mafansi wengi, eti huyu kajaza ana mafansi wengi. Hapana, inawezekana labda huyu ambaye hajajaza kipindi hiko labda ilikuwa sasa hii na ana mafansi wengi kuliko ambaye amejaza. Huenda yeye mtu ambaye amejaza, inategemea labda kipindi hiko alichoenda kukifanya, labda amekuwa na watu wamekuwa na nguvu naye, labda walikuwa na ushawishi ya kutaka kuona. Kwa sababu hata wenzetu wa nje mara nyingi wana vipindi vyao, kuna sama siku nani, yani watu wanaangalia hiki kipindi ni sahihi cha kwenda kufanya kitu.
Yeah. Kwa ni target tu ambazo mtu anakuwa amezitarget sehemu eh. Sawa. Nataka tu
Fanya vizuri, mimi zote takriban ambazo nimeziona mbona zote ziko sawa. Kwa sababu mimi nina marafiki pia ambao wako nje pia.
Okay. Ambao wanahudhuria hizo show.
Yeah, wanahudhuria. Wanahudhuria. Na kuna wengine mpaka wanakatisha ticket.
Okay.
Kwenye hao ambao marafiki ambao mimi nao pia. Kwa hiyo napata details. Mbona ziko vizuri tu. Na kwa sababu ya hii, kwa sababu ya huu mvutano uliopo, yani kutokana na makundi, kila mtu anataka kundi lake lionekane bora kuliko la mwenzie. Kwa hiyo lazima kutakuwa na hizo competition, lakini watu wanafanya vizuri. Ziko sawa, mimi naona vizuri tu.
Okay.
Najaza tu, watu wanajaza.
Sawa. Mimi nataka tumeze maswali mawili ya mwisho. Of course tumesema tutarudi kwenye kutoa back to back kwa sababu mfumo umebadilika kidogo. Enoki alalamika kuhusiana na kutokuwa na management kama vile ambavyo wasanii wengine wanalalamika.
Kulalamika mwanzoni huenda nilikuwa nalalamika kwa sababu pia mimi nilikuwa nalalamika mwanzoni kwa sababu gani unajua? Nilikuwa nimetoka kwenye management, yani kwenye misingi hiyo ya management.
Unaanza maisha mapya.
Sasa kwenye kuanza maisha mapya, alafu nishazoea kwamba kila kitu ndio nafanyiwa vile, kwamba wewe umekaa tu kazi yako unatoka ndani unarekodi na studio iko ndani unarekodi, ukitoka hapo watu wanahangaika wao kwenye mapromotion, hey, kula kwako kuvaa kwako, wanahangaika watu wengine, wewe unaitwa kwenye show. Kwa hiyo ile iliweza kunipatia mimi wakati mgumu. Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa nayo hiyo hali, lakini sasa fika kipindi naona niko na brothers wangu ambao wananisupport na ambao pia kwamba bwana hapo unaonaje? Ah, hiyo haiko sawa bwana, wananishauri vizuri na pia wananitengenezea mazingira mazuri, pia wana moyo na pia wana kiu ya kuona Enock anafikia malengo yake. Kwa hiyo sasa kwa nini kama wao wana kiu hiyo kutaka kufikia malengo yangu na wanapambana kuhusiana na mimi harakati zangu ziweze kufika pazuri. Sasa nihangaike na nini kusema sasa management, management. Awali nilikuwa na hiyo kwa sababu nilikuwa ni mgeni. Lakini tayari nimeshakomaa nayo. Sioni kama kulilia management ni sababu. Watu wanataka kuona unafanya nini. Na management nyingi za Kitanzania au watu wengi wanaosupport muziki wa Tanzania wanataka kuona wewe unafanya nini, uko wapi, umefikia wapi, ili mimi nikikusupport kweli uwe nita benefit kwenye hicho mnachokifanya. Wanataka kuona iko, sio wewe ndo kamlilie mtu bwana, naomba unisaidie mimi nataka nifikie humu. Anaona sasa wewe tena wewe hauna hata njia, hauna hata mwanga hata dalili, nakusupport vipi?
Sawa, mimi kitu cha mwisho. Hivi connection unaangaliaga zikitoka connection zile mtandaoni, bwana kuna connection na fulani fulani unaangaliaga zile?
Siangaliagi, sema ananikuta. Zinanikutaga.
Okay.
Zinanikutaga ila si mpenzi sana wa connection.
Juzi Tiwa Savage bwana alichafua sana mitandao ya kijamii, of course hapa Tanzania, Afrika kwa ujumla. Zilipita stories hizo ukiwa na marafiki zako?
Hapana. Hapana, wewe hata ukiangalia mazingira ambayo mimi naishi ni tofauti kidogo na population nyingi sana za watu. Nimesikia tu kama wewe ambao kama wewe umeona sawa, lakini hiyo huwa sometimes naona, lakini hiyo nimeisikia tu na hata nguvu hata kuizungumzia pia sikuwa nayo, kwa sababu kwanza ni msanii mwenzangu, hata nikifuatilia mimi itaninufaisha nini? Hawezi kuninufaisha kitu. Zaidi zaidi labda nitakuwa namdhalilisha tu hata msanii mwenzangu.
Okay.
Sioni kama ina msingi sana.
Yeah. Sawa, hebu tuage washikaji zetu bana. Tuambie track zetu zinapatikana wapi sasa hivi? Naona Maboom Play wanatoa pesa nyingi sana, kina Enock wanatulia tu huku bana.
Ngoja kwanza, wanatoa hela nyingi vipi?
Si nimesikia wasanii wengine wanasema Play kwa wanatoa hela nyingi bana.
Hebu nifafanulie mwanangu, mchongo na mimi nautaka huo.
Sasa wewe inabidi ukae na wasanii wenzako. Kumbe sasa wasanii hamwambizani.
Nje ya kamera hapo itabidi tuzungumze mwanangu, haya unipe details. Ndugu zangu, ngoma yangu mpya inaitwa Waambie. Waambie ni ngoma nzuri ambayo nimeifanya. Najua unapenda mziki wangu, najua pia unafuatilia mziki wangu. Waambie ni track kali na video yake nzuri tu ambayo inaweza kukuhamasisha wewe kuweza kujifunza vingi katika video yangu ya Waambie. Kwa hiyo Waambie inapatikana kwenye YouTube channel yangu. Kwa urahisi tunajua wengi tupo kwenye Instagram, Facebook, Twitter. Naenda kwenye bio yangu ya Instagram pale, click link ile, anibonyeza ile maandishi yenye rangi ya blue, itakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye YouTube channel yangu. Naenda pale kwenye YouTube channel yangu, subscribe ile channel, lakini pia like, comment pia. Account yangu inaitwa ENOCK BELLA. Ukishinda kwenda kwenye Instagram, nenda moja kwa moja YouTube, search tu Waambie ENOCK BELLA, itakuja. Tazama, sikiliza. Lakini pia kwenye Facebook pia naitwa ENOCK BELLA. Naenda pia pale kwenye bio yangu ya Facebook pia, lakini pia naenda kwenye Twitter naitwa ENOCK BELLA pia. Naenda pia hata Facebook naitwa ENOCK BELLA. Naenda tafuta mziki wangu, lakini pia naenda kwenye digital platforms zote, ukianzia pia na Boomplay huko kwamba kumekutamka, utakutana na kazi yangu na kazi zangu nyingi tu. Support mziki wangu, support ninachokifanya, msupport Mtanzania mwenzio ili kwa manufaa ya baadaye ya vijana wanaokuja. Yeah, naitwa ENOCK BELLA. Asanteni sana Huru TV.
Bwana, naitwa ENOCK BELLA bwana, tulikuwa na bonga naye mawili matatu stories za mtaani, so najua utaenjoy na umeenjoy mengi sana. Endelea kufuatilia Huru OnlineTV, mimi ni Tanzania.